Naitwa Ezekiel Emmanuel Bahebe, diwani wa kata ya Mbugani hapa tulipo. Niseme hili duka kwangu mimi limenipromote. Kama nilikuwa namba 5 nimefika mpaka 20. Limeleta mvuto kwenye kata yetu ya Mbugani, kitu ambacho hakikuwepo. Tulikuwa tunaenda kutafuta huko Rwagasore na pale nani Nkrumah pale, lakini haikuwa kama hivi. Hili limekuwa ni more advanced. Kwa hiyo mimi kwangu nakuwa nafurahi sana na naamini wananchi watafurahi. Nishukuru kwa sababu huyu ametufungulia njia. Sawa? Sasa tunakuwa sasa na kama ametufungulia njia, tunakuwa na uwezo sasa wa kuwashauri hata watu wengine waje, kwa sababu ni sehemu iko wazi na iko mjini katikati, kila kitu kinaenda.
Kwanza kuangalia wajasiriamali wakifanya mambo kama haya ni jambo la msingi sana. Tumefurahi sana na tumefarijika, ndio maana tumehudhuria hata kuja kufungua ufunguzi wa duka hili. Mimi niseme kwamba njia za uwekezaji rahisi ni namna tu ya watu kutokuogopa na namna ya kuweza kuja, kwa sababu sasa hivi ni haki zaidi na hakuna namna ya chenga chenga kama wale wanavyofikiria. Watu waje kwa wingi na waje kwa bila kuogopa, na wakifika wanapata fursa ya kuweza kufanya kuwekeza, wala haina shida kabisa.
Naitwa Louis Bonzon, natokea Moshi, kwa hiyo ni director wa Mama Lui Shop nikishirikiana na mke wangu ambaye ndo Mama Lui mwenyewe. Lakini concept ya jina ya Mama Lui inatokana na mimi ni Lui, mtoto wangu ni Lui na babangu ni Lui. Kwa hiyo tuna Mama Lui watatu. Kwa hiyo tumewaheshimisha. Kwa hiyo siku hii ya leo, kwa kuwa ni siku ya uhuru, tumeona hii ni siku nzuri sana kufungua duka letu hapa. Tunawakumbuka pia watoto, na tumetoka Moshi, ni branch yetu ya kwanza Mwanza. Na dhumuni la kufungua branch hapa ni kwa sababu bidhaa tulizonazo tuliona Mwanza hakuna na uhitaji upo. Ndo concept nzima, na watoto kidogo walisahaulika. Kwa hiyo tuliona kuna baadhi ya bidhaa ambazo ni nyingi sana Mwanza na nyingi ziko zinapatikana kwa wingi, lakini kwenye masuala ya toys za watoto na kuwakumbuka watoto, hasa hasa vitu vya birthday na vitu vya watoto vya kujifunza pamoja na bembea za watoto, yani michezo ya watoto kwa ujumla, na vitu ambavyo vinawasaidia watoto kujifunza na kupanua upeo wa akili kwa haraka. Kwa hiyo hicho ndo kilichotupelekea sisi kuamua kuichagua Mwanza kama sehemu ya kufungua branch yetu ya kwanza. Biashara hii ni kwamba napenda kuwashauri watu kwamba tusiishi kwenye yale mazingira ya kuigana biashara. Yani usitafute mtaji kwanza alafu ndo ukaenda ukatafuta biashara ya kufanya. Fikiria kwanza kitu ambacho unaona hakipo kwenye yale mazingira halisi ambayo mtu upo. Unaweza ukaanzisha kile kitu kwa sababu wateja wake wapo. Kwa hiyo unapoanza kuwaza wazo la biashara na kile kitu unachotaka kufanya, angalia upatikanaji wake kwanza. Kama upo basi ujue hiyo biashara inaweza ikawa na changamoto au ngumu, lakini kama kile kitu hakipo basi kuna nafasi kubwa sana ya wewe kuweza kupata wateja na kuendeleza biashara yako. Sisi wa Mwanza na maeneo yote ya karibu tuna mizigo ya rejareja, na kuanzia Januari tutaanza kutoa mizigo ya jumla baada ya kusikiliza wateja wanataka nini. Bidhaa zetu zote ni bei rahisi sana. Yaani tunauza kwa rejareja ni sawa na bei za jumla watu walizozizoea. Kwa hiyo bei zinazouzwa hapa paka watu wanashangaa ni kwa nini duka ni zuri na vitu ni bei iko chini sana. Kwa hiyo tumekuja hivyo ili kwa sababu kuna ile hali ya mzazi kubana kidogo kwenye kuspend kwa mtoto. Anaona ni gharama sana kuspend kwa mtoto. Kwa hiyo vitu vikiwa na bei nzuri, kwa hiyo tutaleta ile hali ya wazazi kuspendi pesa kwa ajili ya kununua vile vitu.